Saa 2:10 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Nilikuahidi kwamba nitakaporejea nitakuwa na wageni wangu hapa studio, na kubwa zaidi ambalo tutazungumzia ni kuhusiana na haki za watoto, lakini pia namna ambavyo viongozi wa dini wameshiriki kwa sehemu kubwa sana katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona ambayo yalikumba taifa letu, lakini basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaweza kushinda na tukaweza kuvuka katika janga hilo, na sasa maisha yanazidi kusonga mbele kama kawaida. Viongozi wa dini wamekuwa na mchango mkubwa sana katika hilo. Utakuja pia kufahamu namna ambavyo walishiriki katika kupambana na maambukizi hayo ya virusi vya korona. Tutakushirikisha huko uliko kupitia namba 0710666984. Utaweza kututumia hapa ujumbe wako kama utakuwa na swali kwa viongozi wangu hapa ambao tuko nao studio, au pengine una mchango wowote kutokana ambao tunazungumzia kuhusiana na haki za watoto, lakini pia tutakapodokeza juu ya mapambano yaliyofanywa dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Karibu sana, tuende sambamba na tayari ugeni wangu ninao hapa studio. Karibuni sana. Habarini ya asubuhi. Naam, hapa studio tuko na Timothy Holela, yeye ni mratibu, lakini pia tuko na Grace Maim Mbata, tuko pia na Pastor Mary Madelemo kutoka kanisa la FAM Tanzania, lakini pia tuko na Askofu Joseph Mtolela kutoka kanisa la Mennonite, tuko pia na Shehe mkuu wa mkoa wa Dodoma, Shehe Mustafa Rajabu, tuko naye hapa studio live tukiwa katika mazungumzo yetu. Na kwa kuanza kabisa katika kuliweka sawa jambo hili, pengine tuanze na mratibu. Ni kwa namna gani sasa ninyi mlifikia hatua ya kuwa na huu umoja na hatimaye kuungana katika kuzungumzia masuala ya haki za watoto, lakini pia utadokeza umoja wenu katika mapambano ya virusi vya korona, jinsi ambavyo mlishirikiana na hatimaye tukaweza kufanikiwa katika hilo. Karibu sana mratibu.
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Timothy Holela. Kwanza tu niseme namshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Lakini pia tumshukuru Mungu ambaye ametufanya tuweko mahali hapa. Nishukuru pia Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kwa kuweza kuratibu kipindi hiki. Lakini pia CCT ndio waliobuni utaratibu wa kuweza kuunganisha haya madhehebu kati ya Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo leo hii tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia haki za watoto. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuvukisha katika sehemu ambayo tulikuwa na janga la corona. Kwa kweli tulipata mshtuko mkubwa sana. Lakini kwa kupitia rais wetu ameweza kutuondolea hofu. Sasa leo hii tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumzia haki za watoto. Mimi binafsi nitasimama sana kwenye sheria za sheria na ulinzi za haki za mtoto katika nchi zetu, hasa nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka mwaka 1909 bunge letu liweza kutunga sheria za haki za mtoto ambaye ni sheria mama, sheria namba 229 ambaye ndiyo sheria mama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwamba nchi yetu inaona uthamani na haki za mtoto. Kwa hiyo sisi kama wazazi, sisi kama viongozi wa dini, tuna mamlaka au tuna haki kupitia kwenye makanisa, kupitia misikitini kuweza kueleza waumini wetu kwamba ni jinsi gani ambayo wanaweza kumwangalia mtoto, kwa sababu mtoto ana haki zote. Haki ya mtoto inaanzia kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa. Sasa nizungumzie sasa haki ni ipi ambaye mzazi au mlezi anatakiwa kumlinda mtoto. Mtoto ana haki zote. Ana haki ya kuishi kama binadamu. Mtoto ana haki ya kupumzika. Mtoto ana haki ya kulindwa. Unajua, mara nyingi wazazi wanashindwa kuangalia watoto.
Mtoto anapokuwa yupo shuleni, muda wa shule umeshafika, anatakiwa awe amerudi nyumbani. Mzazi lazima aangalie kwamba mpaka saa hizi sijamuona mtoto wangu, kuna kitu gani ambaye kimetokea, ili aweze kufuatilia. Pia mtoto baada ya kuwa na haki ya kulindwa, lakini pia ana haki ya kupata jina mara tu anapozaliwa. Mtoto ana haki ile apate jina. Na sio hivyo tu, mtoto ana haki ya kuishi na wazazi wake. Mara nyingi imetokea kwamba wazazi wanashindwa kukaa na watoto. Wapo wengine wanawapeleka kwa babu zao, kwa bibi zao, wanaenda kulelewa kule. Lakini ni sawa, lakini ni vizuri mzazi amweze kumlea mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupata huduma zote, tena huduma bora.
Labda ni kukatishe kwanza hapo mratibu. Hapo kwenye haki ya kulelewa na wazazi wake umegusia pia kwamba wakati mwingine wazazi wamekuwa wanawapeleka watoto kwa babu zao, bibi zao, au pengine labda kwa shangazi yake kule. Ni kosa kufanya hivyo, au labda anaweza kufanya hivyo akaenda akakaa kwa muda fulani na baadaye akarudi katika malezi ya wazazi wake?
Si kosa, lakini ni vizuri sana mzazi, kama yupo mzazi, kama yupo mzima, ni vizuri mzazi kwanza amtunze, amlee mtoto wake. Lakini si vibaya kama anaweza akampeleka kwa bibi yake au kwa babu yake, then aweze na kurudi. Lakini kama wazazi wapo hawana shida, kwa nini mtoto aende kukaa kwa mtu mwingine na wakati wewe upo? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba mzazi anapaswa kumlea mtoto na kumtunza. Lakini pia mtoto ana haki ya kupata huduma zote, tena huduma bora. Mtoto ana haki ya kunufaika, ana haki ya kunufaika na mali za wazazi wake. Tumeona mara nyingi sana pale wazazi wanapofariki, wanapokuja ndugu, wanakuja wanavamia katika eneo lile, wanachukua mali, watoto wanakuwa wanahangaika, hawapati kitu. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kupata mali kutoka kwa wazazi wake. Lakini pia mtoto ana haki ya kupata chakula bora.
Umegusia kuhusiana na haki ya mtoto kurithi mali za wazazi wake pale ambapo wanakuwa wametangulia mbele za haki. Wapo watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa na wakati mwingine unaona kabisa hata mzazi kwenye uleaji wa yule mtoto anakuwa haweki mkazo mkubwa sana. Sheria inasemaje kwa mtu ambaye anakuwa amemzaa mtoto nje ya ndoa? Swala zima la malezi ya mtoto na hata kwenye urithi pale, inasemaje sheria?
Sheria iko pale pale kwamba mtoto hata kama amezaliwa nje ya ndoa, mtoto ni mtoto. Kwa hiyo ana haki zote za kuhakikisha kwamba analelewa katika taratibu za kisheria za nchi yetu. Yaani ni jambo la msingi sana kwamba mtoto anapokuwa sasa, anapoanza kupata ufahamu, ni vizuri wazazi wahakikishe kwamba mtoto anapata elimu. Lakini pia kila mzazi anatakiwa sasa ahakikishe kwamba mtoto yule anampatia cheti cha kuzaliwa. Kuna wazazi wengine wanazaa watoto lakini hawakumbuki kabisa jinsi gani ambaye anaweza akafanikisha kupata cheti cha mtoto. Mpaka mtoto anakuwa anakuja kuanza kuhangaika kupata cheti.
Kabla sijakupa nafasi ya kuzungumzia upande wa COVID-19, hebu turudi kwa viongozi wa dini tuko nao hapa tuweze kufahamu sasa haya ambayo umeweza kuyaeleza, viongozi wa dini ni kwa namna gani wanayasimamia katika nyumba za ibada huko, kuwakumbusha wazazi ili kusudi waweze kusimama vizuri katika swala zima la malezi. Nikujuza kwamba tuko na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Shehe Mustafa Rajabu, tuko naye hapa studioni, na yeye pia ameweza kusikiliza kwa uzuri kabisa kuhusiana na zile haki ambazo mzazi anapaswa kuzitimiza kwa mtoto wake. Sasa hebu tufahamu katika nyumba za ibada huko viongozi wetu wa dini ni kwa namna gani wanayasimamia haya ambayo yameainishwa katika sheria ya mtoto na hatimaye kuleta ustawi ulio bora kwa mtoto. Karibu sana Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Shehe Mustafa Rajabu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah la hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ala man wala, amma ba'd. Sheikh.
Sheria kwa viongozi wa dini ikisimama juu ya haki ya mtoto na malezi ya mtoto, inasimama kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Mm.
Tukizungumzia maandiko, tunazungumzia vitabu vya Mungu vilivyoteremshwa ambavyo ni vinne: Qurani, Injili, Taurati na Zaburi. Lakini mimi kwa sababu wenzangu wote wapo watazungumzia upande wa maandiko mengine.
Naam.
Mimi nizungumzie katika maandiko ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qurani. Kama viongozi wa dini tuna haki ya kuhubiri haki za mtoto, lakini tunazozihubiri ni zile haki rasmi Mwenyezi Mungu alizoanza nazo yeye mwenyewe kuwatendea na kuwapa haki. Mtoto ana haki ya kuishi, ana haki ya ulinzi na usalama, lakini ana haki ya lishe bora, ana haki ya elimu, ana haki ya kurithi na ana haki ya kutendewa haki katika mazingira ya maisha yake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliacha mbali hili la kuzungumzia haki ya mtoto katika vitabu vyake, haswa Qur'ani, aliposema kwamba yale mazingira ya mtoto anapokuwa tumboni miezi 9 kwa mama yake mpaka kufikia mahala kuzaliwa, anatakiwa miongoni mwa haki anazotakiwa atendewe anyonyeshwe miaka 2 kamili. Mwenyezi Mungu asema liman arada an yutima radhaa, kwa yule anayetaka kutimiza hasa kumnyonyesha mtoto. Yani zile haki alizoziweka Mungu ili apate lishe bora, afya yake iweze kutengemaa, ahakikishwe mtoto asiachishwe ziwa la mama yake, ambapo ndicho chakula original, hali chakula kingine zaidi ya chakula cha mama yake, anyonyeshwe kwa miaka 2, ndipo aachishwe lile ziwa la mama yake. Au wazazi kama wazazi wana haki za msingi kwa haya niliyoyataja, wahakikishe wanawasimamia watoto wao. Kwamba je, mke kama kazaa na mume ana haki ya kupata fungu gani? Ana haki ya kupata thumni 1 ya 8, na kama hakuzaa na mume ana haki ya kupata sudus ambayo ni 1 ya 6. Je, mtoto ana haki ya kupata fungu gani? Mtoto hana fungu lililoorodheshwa kwa sababu yeye ndiye nambari 1 katika kurithi. Watagaiwa ndugu wa karibu mafungu yao, yale yanayobakia ambayo ndio yenyewe kabisa ndio wanapata watoto, kwa sababu wenyewe ndio wenye mali. Baada ya kugaiwa baba kama kafariki mama, au baada ya kugaiwa mama, babu ambaye ni baba wa marehemu na bibi, kinachobaki chote kile kinakwenda kwa watoto. Pale hakuna kurithi ba mdogo wala ba mkubwa wala shangazi wala mamdogo, ni mali ya watoto. Kwa hiyo haya inatakiwa jamii itambue haki ya mtoto.
Umegusia kuhusu swala zima la malezi, na wakati mwingine tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watoto akikosea kidogo, mtu anaogopa kumgusa akiamini kwamba mzazi wake na yule mtoto atakuja juu, na sijui pengine ni upande wa mzazi wa yule mtoto anakuwa amelegea katika malezi labda kwa mwanaye, ndio kimekuwa chanzo cha wakati mwingine mtoto kukosea huko nje na watu wanaogopa hata kumuonya tu kwamba wakihofia mtafaruku baina ya wazazi na wazazi.
Hilo nalo tukilizungumzia, kwanza wanasema muone baba ya mwenzio ni sawa na baba yako.
Mm.
Nimezungumzia maadili. Kwa kama mtoto alielelewa kimaadili, maadili yanaanza kwa mzazi. Mzazi ukimlea mtoto kimaadili, ndivyo mtoto atakavyoishi nje kimaadili. Atamuona baba ya mwenzie ni baba yake, mama wa mwenzie ni mama yake, dada ya mwenzie ni dada yake, kaka ya mwenzie ni sawa na